Inasema tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Biblia inasema habari njema itahubiriwa ulimwenguni pote. Injili ni habari njema. Ule mwisho utakuja, lakini kila mtu atakuwa amesikia Injili kuwa ushuhuda. Tuko hapa katika siku hizi tano kumhubiri Yesu aliye hai, yeye ambaye alikuja duniani akasulubishwa msalabani, akafa, akafufuka. Ule mwisho unakaribia. Mambo yanayoendelea ulimwenguni yanathibitisha ya kwamba ule mwisho umekaribia. Lakini kabla ule mwisho haujakaribia, ni lazima kila mtu asikie Injili, amkatae Yesu mwenyewe, aende jehanamu akiwa amefanya maamuzi. Siku tano tutahubiriwa habari njema ya ufalme, na kila mtu atapata nafasi ya kufanya maamuzi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Maamuzi ni kuamua kumkubali Yesu uende mbinguni au kumkataa uende jehanamu. Biblia inasema mara baada ya kifo ni hukumu. Ukishakufa hakuna nafasi ya kutengeneza maisha yako. Na hii ndiyo habari ambayo tutaihubiri katika siku hizi tano. Kila mtu afanye maamuzi. Ninaomba usimame wewe uliyekaa, tuweze kuomba kwa ajili ya kufungua mkutano. Simama wewe uliyekaa, tumuheshimu Mungu. Ninataka kumuita Mungu akashuke katika viwanja hivi katika siku hizi tano za mkutano, akaseme na wewe. Tumemleta huyu Mungu katika viwanja hivi vya huu mji wa wapi? Katare, Mathare. Huyu Mungu ana uwezo wa kukufungua, wa kukuponya na kugeuza maisha yako. Uko uliyefungwa katika mji huu na adui, uko ambaye unateseka kwa dhambi na magonjwa, huyu Mungu atakuwa akiponya na kuwafungua watu mahali hapa. Ni maamuzi yako, unamtaka huyu Mungu au humtaki? Lakini ninataka kukuombea jioni ya leo ili Mungu akakutane na maisha yako katika hizi siku tano. Inua mkono wako juu. Kila mwenye mwili aliyoko katika viwanja hivi, inua mkono wako juu, tumuite Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya jioni.